Global Exclusive.
Global, yes, mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yupo camera woman Esther Msofe. Tupo maeneo hapa Protea Hotel na kikubwa zaidi tumeweza kupiga story na Hans van Ploegen, lakini hapa tena tumeweza kukutana na moja kati ya viongozi ambao wapo katika kamati ya usajili ya klabu ya soka ya Yanga, Hussen Nyika. Story mbili tatu zinazoendelea kuhusiana na Yanga, kuna figisu ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini yote kwa yote tunamaliza hapa. Nipo na Hussen Nyika kama nilivyokuambia, Vodacom ndo mpango mzima na jambo ndo mpango mzima, wanatuweka hapa na wanatufanya kila siku tunakusogezea exclusive tofauti tofauti. Bwana, mambo vipi Hussen Nyika?
Sehemu gani
Hii ndio sehemu yako nini unapataga vinywaji
hapa? Na kikao kidogo na watu hapa.
na watu muhimu, si ndio?
Yeah.
Kuna issue ambayo ilikuwa inazungumzwa mara ya kwanza kuhusiana na kocha kutaka kuondoka katika klabu. Taarifa yoyote mlikopo nayo kuhusiana na labda kocha kutaka kuondoka katika klabu yenu kuhamia upande wa pili?
Ni kweli kwa sababu hizo habari zilianza kuibuka sana wakati tuko Ruangwa, wakati tumeenda kucheza na Namungo FA, lakini ni habari ambazo ni habari naweza nikasema ni za kizushi, kwa sababu bahati nzuri nilikuwa na mwalimu. Mwalimu hajawahi kuwa na maongezi baina ya timu husika iliyokuwa inaongelewa na mwalimu wetu yani. Na bahati nzuri mwalimu alikanusha taarifa tayari kisha ikanusha yani. Kwa hiyo na imani wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga wanajua Zahera bado yuko Yanga.
Inasemwa kwamba baadhi ya mashabiki wengi sana wanaonekana kama vile wanamkubali ndio mwalimu, lakini pia kama wanaonekana kwamba majukumu karibia yote yamekabidhiwa kwa kocha. Unaangalia katika upande wa usemaji, sengine unamkuta yeye ndo anasema, yeye ndo anatoa, yani kuna baadhi ya vitu anavyo ana play part kama mwalimu, lakini si mwalimu ambaye anatokea play part, ni uongozi mwingine unatakiwa kusimamia katika hiyo nafasi.
Mimi nachojua kwa sababu sisi ndio viongozi Yanga, na kama unavyojua mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji, ukiachilia na madaraka yangu mengine ndio nayo kama mjumbe, mimi mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mwenyekiti wa kamati ya usajili. Mwalimu ana play part kwenye shughuli zake za benchi la ufundi, na huenda kitu kikubwa sana ambacho huenda watu wanaweza kukiongelea, unajua kila taasisi lazima inakuwa na balozi. Sisi mwalimu Zahera tumemchukua ni kama balozi wa Yanga sasa hivi, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ndani ya Yanga na hivi na hivi na vitu vingine viliongelewa ambavyo sio vya kweli, lakini sasa tumemchukua Zahera kama balozi wa Yanga, na ndio maana unaona hata kwenye maswala tunapoongelea habari ya michango kuichangia klabu ya Yanga, tumemchukua yeye kuhamasisha kama balozi.
Si kwamba yeye ndo anachangia kiasi kikubwa sana katika klabu,
Kuchangia kivipi yani? Sijakuelewa.
yani kwamba yeye ndo anatoa hela yake mkubwa mfukoni.
Sio kweli, sio kweli. Yule ni mwalimu, lakini katika hii swala la kuchangia, hamasa za kuchangia, mwalimu ametoa kiasi cha milioni 1 kuonyesha na yeye kama mwalimu, yeye ni mwalimu wa ile klabu, sio mwanachama wa ile klabu, lakini kutokana na mapenzi na ile timu kawaonyesha wanachama wa Yanga kwamba mnatakiwa muichangie klabu yenu, kwa sababu ile klabu sio ya mtu mmoja, ni klabu ya wanachama. Sasa ili uwe mwanachama ni lazima utoe ili kwenye klabu yako. Sasa yeye kaonyesha mfano kama mwalimu, lakini kutokana na jinsi anavyoipenda timu yake ambayo anaifundisha, kaamua kuchangia shilingi milioni 1. Sasa wewe mwanachama utatoa shilingi ngapi? Kwa sababu mwalimu la anaweza kuwepo kesho asiwepo.
Lakini hilo huoni kwamba lilikuwa ndio jukumu la kwenu nyie viongozi kama afisa habari na moja kati ya wenyekiti na baadhi ya viongozi katika klabu yenu kuweza kuhamasisha, mpaka mnamwachia jukumu hilo kocha ndio anachukua nafasi kubwa zaidi?
Huenda niseme kwamba ili swala tumelianzisha, lakini hatujalizindua. Na mpaka sasa hivi au viongozi wanaongelea, tuna vikao tunavifanya kwa maana ya kuzindua hii program, kwa sababu hatuwezi kusema tu tumeitangaza kwamba tunaanza kuchangia, lakini tulianza hiki tunafikiri mara ya kwanza tukiwa na katibu Mkwasa, tulishindwa kwa sababu ilifanyika haikuzinduliwa. Kwa hiyo sasa hivi tunapanga program maalum ya kuizindua hii program. Nafikiri utakuwa ni uzinduzi mkubwa sana. Kwa hiyo bado tuko kwenye vikao na tuna arrange jinsi ya kuizindua hii program.
Na kile kilichokuwa kinazungumzwa kwenye klabu, baadhi ya watu wanazungumza chini chini kwamba Hussen Nyika naye anaonekana kama hapendi kumuona kocha akiwa anaendelea kubaki pale, kutokana kuna baadhi ya mianya wanasema amefungia mwalimu. Inaonekana kwamba mianya hiyo ya kifedha ipo mikononi mwa mwalimu na baadhi ya wachezaji katika timu.
Ni kweli ni habari ambazo nimezisikia. Nafikiri ukiwa kama mwanahabari uliangalia kwamba hata tunaenda Namungo watu walikuwa wanaongea kwamba Nyika kaenda kule, basi tunajua ameshapoteza mechi, mechi imeuzwa na nini. Ni vitu ambavyo ukitaka kuangalia Nyika ni nani kwenye Yanga miaka mitatu iliyopita, mtu mwenye akili atajua umuhimu wangu ndani ya Yanga, na mtu ambaye anaongea vitu vya kusikia au vitu ambavyo havifikiriki anaweza kaongea vitu vya ajabu. Mwalimu, sijasema kwamba sisi kama viongozi tunakubali kazi anayofanya mwalimu, na ukitaka kuangalia aliyompokea mwalimu au aliyomsajili mwalimu ni Nyika.
Na wakati namsajili mwalimu akija na Makambo, watu walikuwa nafikiri walikuwa wanatoa kashfa kwamba tumemleta mtu ambaye hajulikani kwenye mpira wa Tanzania. Ukichukulia Makambo mwenyewe, ukichukulia mwalimu kwa sababu ni mwalimu wa mtu ambaye alikuwa hajamzoea, hajamsikia kwenye mipira yetu ya Afrika. Lakini watu walitukana. Lakini mwisho wa siku sasa hivi mwalimu ndo amekuwa nani? Amekuwa mfalme kwenye timu. Lakini sasa jiulize, huyo mfalme ameletwa na nani? Kwa hiyo hayo maswala yanayoongelewa hayapo.
Plani yenu kwa sasa hivi ni nini kama klabu ya Yanga kuangalia kunusurisha katika hili jahazi ambalo linaonekana kama vile watu wanasema tunapitisha sasa bakuli? Mmekuwa watu wa kuitwa vibakuli, hata watani wenu wa jadi umeona tuwezi kuwaita mahasimu, tunaita watani wa jadi, wanasema nyinyi ni wazee wa vibakuli. Nini sasa katika kuliokoa jahazi hili? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya vigogo ambao wapo chini kwa chini wanajificha. Kwa nini msiweze kuwa rise mkawatoa kabisa hivi wakaonekana?
Kwanza huenda niseme neno vibakuli ni swala ambalo halipo, kwa sababu ile tayari umeshasikia ni klabu ya wanachama. Klabu ya wanachama maana yake ni kuichangia klabu. Inawezekana enda mfumo unaotumika kuchanga au neno hilo kuichangia klabu ndio watu wanashukuru, kwa sababu unapolipa ada yako ina maana ni mchango. Kwa hiyo ilikuwepo tangia mwanzo. Kwa hiyo neno kwamba vibakuli ni vitu ambavyo havipo. Timu ambazo sio timu za wanachama wakianza kutembea kuomba ndio wanatumia vibakuli, lakini sisi ile fedha inachangwa na wanachama wake. Kwa hiyo ina maana ile ni wajibu wa mwanachama kufanya vile yani.
Tuangalie msimamo kidogo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona nyinyi ndio mnashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inakamatwa na Azam, nafasi ya tatu inakamatwa na Simba Sports Club. Mnadhani kwamba katika harakati za kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga inaweza kajiweka katika hatua hiyo kuweza kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2018 2019?
Kwa nini sio? Kwa sababu Yanga inaongoza ligi yani. Unaongelea tuna pointi ngapi nafikiri?
Kwa sababu wenzenu wana viporo.
Tuna pointi 62, si unajua? 62, 61. 61. Kuna nani ambaye ana pointi 61? Mfano leo tukisema ligi imekufa, tayari Yanga ni bingwa. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kwamba lazima tuwe mabingwa, lakini sio mabingwa wa ligi kuu tu, ni pamoja na mabingwa wa FA. Ndio maana unaona kila mechi sisi kwetu ni fainali na kila mechi lazima tushinde. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga kwamba malengo ya klabu ni kuchukua ubingwa na kuchukua kombe la FA.
Malengo ya klabu ya Yanga ni kuchukua ubingwa na kuchukua kombe la FA. Ni Hussen Nyika. Mimi naitwa Aaron Felix na nyuma ya kamera yupo Esther Msofe, lakini kumbuka Vodacom ndio mpango mzima kwa sasa. Unaweza kupiga simu kwenda hata nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, hata bara la Afrika na nje ya bara la Afrika kabisa na nje ya mipaka ya taifa ya Tanzania kwa gharama zile zile ambazo unapiga ndugu jamaa na marafiki, ukitumia kuwapiga hapa hapa nchini kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha kimataifa. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Lakini bila kusahau tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile upande wa Facebook na upande wa Instagram tunafahamika kama Global Publisher, lakini pia katika upande wa Twitter tunafahamika Global Habari. Ni vema basi kama moja kati ya watu milioni 1 ambao kila siku wanapata update tofauti tofauti kupitia Global TV Online kila siku iitwayo leo. Unachotakiwa nenda kwenye upande wa YouTube, andika Global TV Online, subscribe, moja kati ya watu milioni 1 walio subscribe leo kupata taarifa zote. Nyuma kamera yupo Esther Msofe. Kwa kuweza kunipata vizuri kupitia Instagram andika tu am Aaron 7, ripoti zote za michezo. Basi kwa ushauri na maoni unaweza kunipata hapo.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudika na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power.